Ikiwa leo ni Desemba 13 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi katika kila hatua ambayo tumekuwa tukiipiga. Enda nasi tunapojifunza somo hili, na Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuliakisi somo hili maishani mwetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mlinzi. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na ile aya 3. Neno la Mungu linasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Kila taifa ambalo limeingia katika jukwaa la utendaji limeruhusiwa kuwa na nafasi yake duniani ili ukweli uweze kujulikana ikiwa taifa hilo litatimiza makusudi ya mlinzi na yeye aliye mtakatifu. Unabii umefuatilia kwa makini kuinuka na kukua kwa falme kuu za dunia: Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani na Rumi. Kwa njia ya falme hizi, kama ilivyo kwa mataifa mengine yenye nguvu ndogo zaidi, historia imejirudia. Kila taifa limekuwa na kipindi chake cha kujaribiwa, limeshindwa, utukufu wake umefifia na nguvu yake imetoweka. Wakati mataifa yamekataa kanuni za Mungu, na kwa kukataa huko mataifa hayo yamejiletea maangamizi yao yenyewe. Lakini bado kusudi la Mungu lililo juu zaidi ya mambo yote limedhihirika waziwazi kuwa liko kazini katika zama zote. Ilikuwa kusudi hili ambalo Nabii Ezekieli aliliona katika mfano wa ajabu aliopewa akiwa uhamishoni katika nchi ya Wakaldayo, wakati mbele ya macho yake yaliyokuwa yakishangaa ilipooneshwa mifano iliyofunua nguvu iliyo juu zaidi ya mambo yote inayosimamia masuala ya watawala wa kidunia. Katika kingo za mto Kebari, Ezekieli aliona upepo wa dhoruba uliotoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara la nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu. Idadi kubwa ya magurudumu ambayo kila moja lilikata lenzake yalikuwa yakizungushwa na wenye uhai wanne. Juu ya hawa wote palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Kukaonekana katika makerubi mfano wa mkono wa mwanadamu chini ya mabawa yao. Ezekiel sura ya 1 aya 4, aya 26 na Ezekiel sura ya 10 na ile aya 8. Magurudumu yalikuwa na utata sana katika mpangilio wake, kiasi kwamba kwa mwonekano wake wa kwanza yalionekana yakiwa katika hali ya kutoeleweka, lakini yalizunguka katika mwafaka kamili. Wenye uhai wa mbinguni walioyashikilia na kuyaongoza kwa mikono iliyo chini ya mbawa za makerubi walikuwa wakiyazungusha yale magurudumu. Juu yao wote, juu ya kiti cha enzi cha rangi ya yakuti samawi, alikuwepo yeye aishiye milele zote, na kulikuwepo upinde wa mvua uliokizunguka kiti cha enzi ambao ni nembo ya rehema za Mungu. Kama vile ambavyo utata wa mfano wa magurudumu ulivyokuwa chini ya uongozi wa mkono ulio chini ya mbawa za makerubi, kadhalika utata wa mwingiliano wa matukio ya kibinadamu uko chini ya usimamizi wa Mungu. Katikati ya migogoro na makelele ya mataifa, yeye aketie juu ya makerubi bado anaongoza masuala ya dunia hii. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninayo amani inayotoka kwa Mungu anayesimamia mambo yote? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.